Kusoma dua, wamemaliza kusoma dua, sasa hivi watu wanakunywa supu.
Supu ni nzuri.
Ah, supu ya ngamia.
Eh, nyama imeiva.
Nyama imeiva.
Ah, nyama imeiva, mimi nimeitesti, nimeangalia vitu vyenyewe kabisa.
Okay. Vipi sasa, hebu tupe picha nzima ya hapo, viongozi gani wapo, watu wako wengi na hali kwa ujumla ya hapo hivi.
Hapa hali kwa ujumla Jumaayo iko vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sasa namtafuta Ibra ambaye yeye ndio
Ndio. Mratibu wa supu.
tunafahamu kama yeye ndio mkurugenzi wa wanachama, ili tuweze kuzungumza naye, tuweze kufahamu namna gani ambavyo wameweza kuliorganize hili jambo na mwisho wa siku kufanikiwa kuwakusanya watu wengi kiasi hiki na hatimaye leo hii hapa kufana kweli kweli katika ofisi za Young Africans hapa Jangwani.
Uko naye karibu hapo eh?
Niko naye kabisa Ibrahim Samuel, yeye ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki na masoko pia. Bana mkurugenzi, kwanza hongera. Naona pamefana nje, zoezi linakwenda vizuri na nilikuwa nakuona pale ukiwa unasimamia vitu vizuri, na sasa hivi umekaa pembeni wewe mwenyewe unapata supu. Bila shaka vitu viko vizuri.
Asante sana, hongera kwa wanayanga wote. Unajua ni wakati wa furaha baada ya msimu ambao ulikuwa na msimu ulikuwa mrefu kidogo, msimu ulikuwa wa kuvutia, alafu msimu umemaliza, umetoka kumfunga mtani, umemfunga goli 2 bila mawaa, safi mchana kweupe. Kwa hiyo ni msimu ambao unaona hata wanachama wenyewe ukitazama hapo nje, washabiki na wapenzi, kitu kizuri zaidi na kikubwa, kwa mara ya kwanza tumeweza kula nyama ya ngamia. Aisee, ni laini sana. Nyama ya ngamia ni laini kaka.
Unawezaje kuwakusanya watu hivi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wewe ndio mkurugenzi wa idara hii ya wanachama?
Young Africans ndio klabu pekee Afrika Mashariki, Kati na Kusini iliyofanya transformation ya uhakika. Kwenye eneo la transformation, unapozungumzia idara ya wanachama, kuna eneo linaitwa ni members and fans engagement. Ukiachana na wanachama kwenye fans engagement na community, ndio hicho unachokiona. Hakuna klabu ambao huwezi ukafanya uwekezaji, ukafanya transformation, hujafanya transformation ya ukweli, ukaweza kufanya hivi vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo umoja huo wa wanayanga wote, mshikamano na kila kitu unatokana na mabadiliko, mfumo wa mabadiliko wa kweli ambao umeweza kusimamiwa na rais wa klabu yetu pamoja na kamati ya utendaji Mhandisi Hersi Ally Said.
Leo mmekula ngamia, ikitokea mmechukua ubingwa wa kombe la CRDB, nini mtakachokwenda kukifanya? Kwa sababu naamini hili litakuwa ndio tukio kubwa zaidi la kula supu tofauti na lingine lolote ambalo litakayotokea mbele. Ama mtachinja ngamia 10?
Sisi ndio watu wa kubadilika badilika. Tutaangalia na wakati huo, tunaweza tukaamua tukanywa supu ya konono. Ushaikula supu ya konono?
Hapana.
Basi utaiona siku hiyo.
Bwana Juma, umemsikia Ibra?
Juma ametoka kidogo, niko hapa mimi hapa.
Sawa, bwana, bila shaka kila mtu atakuwa amemsikia mkurugenzi wa wanachama na mashabiki pamoja na masoko akieleza namna ambavyo leo ameliandaa vizuri tukio hili, na kiukweli Lichikiza, Jumaayo na wengine wote ambao mpo hapo studio wakina Hans Rafael, bwana, tukio ni zuri na linavutia kwa sababu ukitoka nje ama ukitazama namna ambavyo watu kwanza wanaruka madebe asubuhi, alafu mnakumbuka kwamba leo ni siku ya kazi, leo sio siku tuseme weekend ama Jumamosi ama Jumapili watu wamepumzika, ila leo ni siku ya kazi, alafu watu wako hapa wanakunywa supu swafi kabisa, wanaenjoy. Mimi mwenyewe nimekunywa supu ya Yanga na niliwaambia tokea jana kwamba leo asubuhi nitakachokifanya, ratiba yangu sili hapo ofisini, na sidhani kama kuna mtu leo ameniona nimeagiza chai.
Ni supu tu.
Sijaagiza chai, nilikuwa nimeliandaa tumbo langu vizuri kwa ajili ya kuja kupiga supu hapa Jangwani
Ndio.
kabisa, na supu laini kabisa tamu. Richikiza, ukimaliza njoo au nikubebee?
Nibebee.
Nikubebee?
Yeah, nibebee, nisogezee hapa mjengoni.
Nataka ngoja niulize kwanza, vinabebeka?
Ah, vinabebeka Nasibu, hakuna kinachoshindikana bwana.
Bana Ibra, supu inabebeka nipeleke ground?
Supu ipo ya kutosha, wewe sema wako wangapi? Tuwape take away, tutafanya delivery mpaka studio leo.
Tuko watano.
Delivery mpaka studio yenu inapatikana. Hesabu namba wako wangapi?
Tuko watano.
Tutaweka ngamia wa kutosha, supu ya kutosha, chapati, kuna buffalo, kuna maji ya GSM water, kuna GSM jibusti zipo, chochote wanachotaka waseme.
Bana, je, sabuni.
Sawa, tuko kama watano.
Richi wa kwanza, Juma wa pili, Hansi wa tatu, Jeffrey wa nne, Magunga wa tano,
Hans Rafael watano. Tuko sita. Na umemsahau mimi, umenitaja kweli?
Claudio wa sita.
Leta hiyo hiyo.
Pablo wa saba.
Kumbe tuko jeshi kubwa kabisa.
Bwana, inakuja hiyo.
Sawa sawa.
We Nasibu, umemsahau Ashraf bwana.
Naam. Kweli Ashraf wa nane.
Haya, poa.
Bwana, poa bwana.
Haya, poa poa. Shukran sana Nasibu Mkomwa kutoka makao makuu ya Young Africans hapo Jangwani. Jua kile ambacho kinaendelea, tukio kubwa kabisa la